Viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote.
Acha damu ya Yesu isiyokuwa na dhambi, isiyokuwa na mawaa,
Let the blood of Jesus that has no sin, that is blameless,
mahali popote, ambapo walitoa sadaka za damu, hiyo walichinja wanyama, walichinja ndege, walichinja wanadamu, walitoa fedha, wakanena mabaya juu yako.
in any place where they sacrificed with blood, they slaughtered animals, they slaughtered birds, they slaughtered men, they gave up money, and they declared evil upon you.
Chochote kilichosimama kama agano la dhambi, agano la mateso kwenye familia yenu, ninauleta msalaba uliosulubisha mateso.
Anything that is standing as the covenant of the blood, the covenant of affliction in your family, I bring the cross that crucified affliction.
Ninaushusha msalaba uliochukua dhambi juu mtini.
I bring down the cross that took the blood of
Amen.
Dhambi zetu zilibebwa mtini.
Our sins were carried on the
Amen.
Ninaushusha msalaba
tree. I bring down the cross.
Amen.
ukabebe kila hatia ya dhambi
You should carry
Amen.
na kila mateso
every every affliction.
Amen.
Na damu ya Yesu, damu ya kunyunyizwa
And the blood of Jesus, the sprinkled blood,
Amen.
zaidi ya damu ya Abili,
more than the blood of
Amen.
inene mema.
It should declare
Amen.
Inene mema.
Amen.
Inene mema.
Amen.
Inene mema.
Amen.
Inene mema.
Amen.
Popote
Anywhere
walikofanya maagano kwa siri juu yako na familia yako, ninatamka leo hayo maagano yawe batili kwa damu ya Yesu Kristo.
where they made a covenant in secret upon you and your family, I declare today those covenants they be void by the blood of Jesus.
Amen.
Yawe batili kwa damu ya Yesu Kristo.
They be void by the blood of Jesus.
Amen.
Yawe batili kwa damu ya Yesu.
Void by the blood of Jesus.
Amen.
Acha ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Let you prosper in the name of Jesus.
Amen.
Natamka ukafanikiwe kwa damu ya Yesu Kristo.
I declare you prosper by the blood of Jesus Christ.
Amen.
Ninanena mema kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu.
I declare good in your life by the blood of Jesus.
Amen.
Nanena mema kwenye familia yako.
I declare good in your family.
Amen.
Nanena mema kwenye uzao wa tumbo lako.
I declare good in your offspring.
Amen.
Nanena mema kwenye biashara yako.
I declare good in your business.
Amen.
Nanena mema kwenye uchumi wako.
I declare good in your economy.
Amen.
Nanena mema kwa watoto wako.
I declare good on your children.
Amen.
Nanena mema kwenye kila unachokianzisha.
I declare good in everything you start.
Amina.
Nanena mema kwenye kila jambo lako.
I declare good in
Amen.
Kila kazi ya mikono yako nanena mema.
everything good. In everything good. Every work of your hands, I declare good.
Amina.
Uchumi wako nanena mema.
I declare goodness upon your economy.
Amen.
Afya yako nanena mema.
Amen.
Upon your health, goodness.
Hatua za miguu yako nanena mema.
The steps of your feet, I declare
Amen.
Kazi za mikono yako nanena mema.
goodness. The works of your hands, I declare goodness.
Amen.
Kila utakapoingia
Everywhere you enter,
wakuite heri.
Amen.
they should call you blessed.
Kila utakapotoka wakuite baraka.
Everywhere you come out, they should be calling you blessed.
Amen.
Mungu aagize mataifa ya kutumikie.
Amen.
The Lord said, nations serve you.
Na watu wa kabila za mbali waje waanguke miguuni mwako.
And the people of the tribes of far shall fall on your feet.
Amen.
Na yeyote aliyekunenea mabaya, watoto wa mama yule waliokutesa, wakatoa kafara, wakazika, wakafanya kila aina ya uganga na uchawi, wakakunenea mabaya.
And anyone that declared evil, the children of that woman that tortured you, they gave sacrifices and did every type of witchcraft. And they spoke bad upon you.
Hukumu ni kwa Bwana Yesu.
The judgment is on
Amen.
Ila watakuja mpaka chini ya nyayo za miguu yako, watajiinamisha hata nyuso zao.
Jesus. It's coming until below your feet. They will bend their feet
Amen.